Naam, kwenye safari ya mnyama basi nyuma lazima wawepo wengine, wanasema nyuma. Kwa hiyo nyuma anaweza kusema nyuma nyuma, kuna kitu chao anaongezea, mimi sijui au vipi? Nyuma mwiko wapo. Anapotokea Simba wapo wananchi wenyewe hapa. Tunaye hapa shabiki wa Young Africans naye kuelekea fainali ya mnyama Simba bwana. Kwanza una hivi kauli ya ubaya ubwela namna gani ambavyo imekuja kwako?
Kwa majina anaitwa Shabani almaarufu kama Kaoneka, napatikana Msamvu stendi mjini kabisa, hiyo ndo center ya Tanzania.
Mjini kabisa. Ndio. Ya.
Sasa kwenye ubaya ubwela kuna vitu vingi vinatokea ambavyo tumeviona msimu huu vya kiushabiki na ambavyo sio vya kiushabiki.
Ndio. Sio vya kishabiki.
Hata mtaani unaona kila neno linazungumzwa ubaya ubwela, wanakuambia udugu mara hivyo hivyo.
Ndio.
Kikubwa maisha yanaenda.
Yanaenda, maisha yanaenda. Huo ndio mpira.
Kwenye swala la michezo kuhusu ubaya ubwela tumelielewa kwa sababu ndugu zetu nao wametengeneza ubaya ubwela kweli mpaka wameamua kupambana kuingia fainali, sio jambo dogo.
Ndio. Ndio. Wamefika fainali. Na wanalitaka msimu huu.
Manake kwamba wao wametengeneza kitu ambacho kimewafanya kwa katika level nyingine. Alafu sasa ambacho walichofanya zaidi kwamba ubaya ubwela tulikuwa tujaelewa, lakini tumekuja kuelewa kwamba kumbe linakuja kupewa Tanzania. So kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu tangu imeanzishwa hatujawahi kushuhudia kombe kubwa kama ile Afrika lije litue Tanzania, jambo ambalo kwetu sisi kama mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa limetusurprise sana.
Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza Kombe linakabidhiwa Tanzania. Yaani linatua Tanzania.
Tuliingia fainali kweli, lakini tulianzia nyumbani tukamalizia ugenini.
Ndio.
Kwa hiyo tulilishuhudia kwenye kideo, lakini sasa hii kwa kama mtu ana nafasi aenda akalishuhudie tu.
Mmelishuhudia hapo, naliangalia tu lile
Kwa mimi ninachoshauri kwa Mkapa.
kwamba kwa Mkapa. Naam.
Hiyo ni kwa Mkapa mzee, sio kwingine. Huko kwingine wanapozungumza ushabiki tu.
Naam, turudi sasa kwa mnyama Simba. Unamuona wapi siku ya leo?
Mnyama Simba kwa siku ya leo kiukweli ana matokeo mazuri. Kikubwa tu kwamba asirudi nyuma.
Ndio.
Na Mwarabu anapenda kwamba mpira wake utaporudi nyuma, wao watatumia nafasi za counter.
Ndio.
Nafasi za counter manake kwamba kitachomfanya Simba afeli hapo. Akiruhusu wale watu wapige counter, Simba atafeli, lakini akicheza ule mpira aliocheza mpaka akaingia finali, atakuwa akafanya jambo kubwa sana nchini na atakuwa akapambana sana.
Kwamba upo tayari? Upo tayari kombe lichukuliwe na Simba?
Yani katika vitu ambavyo mimi natamani nivishuhudie, angalau hata na mimi nikikaa nende nikalie hata chooni nikimwona Simba kachukua lile kombe, manake na mimi nitatamani sana nione timu yangu kilitamani ile kombe, sio ilikose, manake kilikosa itakuwa imeambulia medali.
Ndio. Kwamba tayari mtakuwa bado tunarudi kule kule kwamba tuna medali hapo ina.
Tunarudi kule kule, manake hata wale nao watakuwa wanasema Afrika kuna Tanzania, Tanzania kuna Simba alafu kuna Yanga, au kuna Yanga au kuna Simba. Tayari kwamba atakuwa anaogopa kuja, sio vile wanavyoogopa kwamba kwa Mkapa atoki mtu. Watasema sasa tukiandaliwa kombe pale hatuchukui.
Huyu hatuchukui. Bwana, hiyo ndo kauli ya ubaya ubwela, wananchi hao wanazungumza kwamba leo wanakwenda wanakwenda. Naam, unataka kuongeza tena?
Yani ninachotaka kusema leo taifa lote kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Afrika, yani wananchi pamoja na Msimbazi, kiukweli tunaungana kuipa sapoti timu hii ya Simba ifanye vizuri, walau nchi yetu nao ipate yani kombe angalau tuweze kuwa mbali zaidi.
Yanga Afrika wananchi hao. Ndio. Sawa. Na bwana huyu ameongea kizalendo sana. Huyu kaongea kizalendo kweli kweli. Kwamba leo hii anataraji kuchukua, yeye anataka kombe lichukuliwe na mnyama Simba. Ili Yanga ili Yanga, yani anatamani Simba achukue kombe ili Yanga wapate nafasi na wao mwakani walitake. Yani na wao ndio uzalendo ambao tunautaka, kwamba kwa sababu hata Simba mwenyewe kufika hapa maumivu ya nyuma bwana. Kwa nini yeye kila siku anafika fainali, mwenzetu kafika fainali tu ghafla na sisi tunarudi. Simba amefika fainali, tunachokitaka ni kombe. Young Africans na wao waone kwamba da mnyama kalichukua kombe, sasa na sisi kwa nini tushindwe? Kwa hiyo inakuwa ni chachu sana. Tuko Msamvu hapa, nadhani tumemaliza hivyo. Salim Joe, Alute Media iko hapa, tunaendelea kuwasiliana, tuko pamoja hapo.